Ni saa 7:22 ikiwa ni siku ya pili ya kusikilizwa kwa hoja ya kubanduliwa kwa gavana wa Meru Kawira Mwangaza. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi. Karibu katika chumba cha habari ni kuarifu ni kipi ambacho tumekuandalia. Leo ikiwa ni siku ya pili ya kusikilizwa kwa hoja ya kubanduliwa kwa gavana Kawira Mwangaza, ambapo gavana huyo atakuwa anajitetea. Washahidi tofauti tofauti katika kaunti ya Meru wamefika katika bunge la Seneti ili kutoa ushahidi wao katika juhudi za kujaribu kumtetea gavana Kawira Mwangaza. Kumbuka ni shughuli ambayo imekuwa ikiendelea mchana kutwa, lakini wacha tusikilize ni kipi ambacho kilikuwa kimejiri hapo awali.
Ask for your support in this impeachment motion.
Yes, it is. Yes, it is.
Is it also your evidence that the Deputy Governor of Meru issued a specific incentive of increasing the Ward Development Fund from 15 million to 30 million as an exchange for your support in this impeachment motion?
I can confirm the same, not only to myself, but to other members of the County Assembly. It was a promise.
Did you accept the incentive?
Personally, I didn't accept it. I took it to be...
Did or did not?
I did not.
You did not?
I did not accept it.
Yes.
I took it to be a mere campaign promise that may not materialize, knowing the kind of finance we are getting from the national government as a county.
Are you aware if any of your colleagues at the county assembly accepted the incentive?
Majority of them bought the idea, and within the conversation in our circles, you can hear that they are convinced if the governor goes and the deputy governor assumes office, this one will materialize and it will be to their benefit.
You talk about conversation in your circles. What circles are these?
Normally, we have formal and informal talks as members of the county assembly. We are friends with some of them. And so that's what I mean by circles.
Let us go to the issue of threats, because that is about the incentives. Are you aware of any threats that were issued for people who were not in support of the impeachment?
Many members of county assembly, once they offered to resist the move to impeach the governor, were threatened to be de-whipped from their political parties, to be removed from the house committees, and they didn't. We have two who were removed from those committees as a result of their stand not to impeach the governor.
Who were these two that were removed and whipped?
One is Honorable Frida Naito Gitobu, who is a nominated member of UDA. The other one is Ruth Kananu, who is a nominated member of Devolution Empowerment Party.
Has Honorable Naito sworn an affidavit to support those allegations?
Yes, she is.
Have you seen that affidavit?
Yes.
Is it the affidavit contained in the governor's response, the smaller booklet? Are you able to trace it from your booklet?
I'm looking for it.
Page 90. Can you go to page 90?
Yes, I'm there. Page 90.
Is that the affidavit of Honorable Frida Naito Gitobu?
Yes, it is.
Does it confirm that she was de-whipped for lack of support of the impeachment motion?
Yes, she has confirmed via her affidavit.
Who was the other member that you are aware of that was de-whipped?
Ruth Kananu, nominated member of Devolution Empowerment Party.
Do you have any document to show that that happened? You have not attached any document, right?
No document attached.
But that is your testimony that indeed she was also de-whipped.
She was de-whipped.
Let us go to my last question. Actually, second last. So then you did not vote for the impeachment of the governor?
I abstained.
You did not?
But I abstained.
You abstained? Were you in the floor of the House when this motion was being discussed and voted?
But I wasn't present.
You were not present?
Yes.
Why were you not present?
In the floor of the House?
Now, the moment it was well known that me and some other 9 members, making it a total of 10, will not impeach the governor or vote for the impeachment motion, the atmosphere was highly charged outside the precincts of the county assembly. There were some goods that were under instructions not to let us in. And when one of us attempted to get there, that is Honorable John Muguna Thuranira, he was seriously assaulted at the gate of the County Assembly of Meru. And that one instilled fear to the 10 of us not to get into the County Assembly of Meru on that particular day.
Thank you. Let us go to the last question. There was a ceremony that took place at Nchero, where members of County Assembly.
Bila shaka mtazamaji, ni taarifa ambayo tunazidi kufuatilia kwa kina zaidi. Sisahau kwamba kwa sasa bunge la Seneti limechukua mapumziko kisha litakuwa linarejea mwendo wa baadaye. Tukielekea maeneo mengine ni kwamba walimu wakuu wa shule za msingi nchini wamekutana katika kaunti ya Mombasa kwenye makala ya 20 ya kongamano la chama cha walimu wakuu nchini. Walimu hao wataangazia masuala ibuka katika sekta ya elimu ikiwemo changamoto na mapendekezo kwa Wizara ya Elimu ama kwa tume ya kuajiri walimu. Walimu hao kupitia mwenyekiti wa chama hicho John Nzioka wametaka serikali kuu kutoa rasilimali zaidi kwa shule ili kuwawezesha kufadhili vifaa vya teknolojia katika kufanikisha elimu kwa wanafunzi na kufanya utafiti mtandaoni. Katibu mkuu wa elimu ya msingi Belio Kipsang anatarajiwa kuhutubia mkutano huo ambao utaendelea hadi Ijumaa wiki hii, ikiwa ni nafasi mwafaka kwa walimu wakuu hao ili kubadilishana mawazo na uzoefu katika sekta ya elimu.
Reflect on the achievements that you have. Cons, what next?
Enhanced learning opportunities. Access to technology and online resources can provide interactive and engaging learning materials, broaden learners' horizons, expose learners to a wider range of educational content, and make lessons more appealing to the learners. Colleagues, I want to believe that those who have been able to have the gadgets and those who have exposed their children to those gadgets, IT gadgets, they have seen how the children are learning to interact with them. Appealing, personalized learning. Technology can facilitate adaptive learning platforms that cater for individual learning needs and pace of learning.
Tukitoka maeneo hayo mtazamaji, kwa sasa tunafululiza hadi katika maeneo ya Embu ambapo mwili wa mwanamume mmoja umepatikana katika mto wa Rupingazi katika mpaka wa kaunti ya Embu na Kirinyaga. Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa watu wanauliwa na miili yao kurushwa kwa mto huo. Wakazi hao wameiomba serikali ijitolee ili kutoa mwili kwa mto huo. Hata hivyo, wameitaka serikali iimarishe suala la usalama katika eneo hilo ili mikasa kama hii isirudiwe tena mara nyingine.
Hapa kwa mto Rupingazi mahali kuna mwili ambao uko kwa mto. Naomba serikali kama inaweza ingilia ikunje isaidie kuondoa huyu mwili kwa mto, hata haiko kwa maji, iko tu kando ya mto, ili tuone kama tutasaidika na watu waache kukunywa takataka. Vijana wa hii area hata wanasema wanaweza saidia kutoa hiyo mwili kama serikali tu wanaweza facilitate kuwapea security na pia any facilitation yenye wanaweza wasupport nayo ili mwili iondolewe. Mwili haina nguo na mto umefurika sana, inaonekana ni kama huyu mtu alikuwa ametoka mbali akakuja kwa maji.
Ya, sababu kuna mwili ya mtu mwenye hajulikani kutoka jana. Jana ndio alipatikana hapa. Kuna wasiwasi sana sababu watu wenye wako chini bado wanatumia hii maji na wajui chenye wanakunywa, labda hatujui mwenye alikufa ako na nini ama aliuawa na nini. Kwa hivyo watu wenye wako chini wanakunywa maji ambayo si muhimu kwa binadamu.
Na mtazamaji, tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunafululiza hadi katika maeneo ya Bungoma ambapo kuna haja ya washikadau na vitengo husika katika kaunti ya Bungoma kuzamia swala la kutathmini chanzo cha visa vya mimba za mapema. Kaunti hiyo kati ya mwezi Januari na Julai mwaka huu imesajili zaidi ya visa 7,000. Hebu tuungane na mwandishi wetu wa habari Wanji Sostin kwa njia ya moja kwa moja tueleze zaidi.
Naam, shukran na kupata kwa njia iliyo shwari kabisa kutoka kaunti ya Bungoma, na jinsi ambavyo ulivyotanguliza ni kweli kwamba visa vya mimba katika kaunti hii vimekuwa vikiripotiwa kila kuchao, na ni kweli kwamba tangia Januari mwaka huu hadi mwezi wa saba, bila shaka visa zaidi ya 7,000 vimeweza kuripotiwa. Hao ni wale watoto wasichana ambao waliweza kutafuta huduma za afya katika vituo vya afya mbalimbali hapa katika kaunti ya Bungoma. Na ni kurejeshe nyuma tu tuone ni vipi hali ilivyokuwa kule nyuma, na ni kwamba mwaka wa 2021 kaunti ya Bungoma iliweza kuandikisha visa zaidi ya 14,000. Watoto kati ya umri wa miaka 10 hadi 14 walikuwa 596 waliofika katika vituo vya afya kutafuta huduma, na wale ambao ni miaka 15 hadi 19 wakiwa ni 13,458. Na bila shaka mwaka uliopita ambao ni 2022 waliweza kuandikisha visa 341. Hao ni wakiwa watoto wa umri wa miaka 10 hadi 14, na bila shaka 15 hadi 19 wakiwa ni 11,762. Na hii leo mapema tuliweza kuongea na kuzungumza na naibu gavana wa kaunti ya Bungoma ambaye ni Jennifer Mbatiany, na aliweza kuzungumzia swala hili akiwataka washikadau wahusika wote kuja pamoja na kuona jinsi vipi hawa watoto wanaathirika na ngono za mapema na hizi mimba za mapema. Pasipo na kunena mengi, hebu tuweze kumsikia Bi Mbatiany alikuwa na yepi ya kunena.
Between to January to July 2023 tuko na total number of teenage pregnancies 7,466. So unaona haya ni mambo ambaye ni ya aibu, ni mambo ya kushtua, ni mambo ya kushangaza. Na ndio nilianza kwa kusema hii kitu imekuwa sasa national disaster, we can call it a county disaster. Inatakana tuamke chini na tuende sasa chini kwa ground tuweze kujua, na ujue hizi hawa ni wale wameenda kutafuta huduma. Kuna wengi ambao pia wanapata mimba na wanaogopa kwenda kwa mazahanati zetu. Inatakana turudi nyuma sisi kama jamii ya Bungoma tuweze kuangalia ni nini hatujafanya vizuri. Tukae chini tuongeleshane sisi kwa sisi, tutafanya namna gani. Na mimi nimesema we need a very serious research or just a fact finding mission. Tutembelee hizi mashule, tuongee na hao ma stakeholders, tuweze kujua hii visa vya mimba ya mapema kwa nini hazipungui, ili tuweze kurudi kwa drawing board na tujiulize ni nini tumekuwa tukifanya na ni nini hatujafanya na tutafanya nini ili tu address the root cause ya hii teenage pregnancies.
Naam, jinsi ambavyo umeweza kusikia, huyu amekuwa ni Bi Mbatiany ambaye ni naibu gavana katika kaunti ya Bungoma, na ni kweli ni suala ambalo la kusikitisha, na wito wake umesalia kwamba washikadau mbalimbali waweze kuingilia kati na kutathmini uhalisia wa visa hivi, ni vipi watoto hawa wanajipata katika mtego wa ngono za mapema na hivyo kuambukizwa magonjwa na vilevile mimba za mapema. Nisinene sana, ni haya tu kwa sasa, narejesha kwako kutoka kaunti ya Bungoma. Mimi ni Wanji Sostin.
Naam, asante sana mwanahabari wetu Wanjisi Austin akiwa katika kaunti ya Bungoma. Kwa sasa tunaelekea maeneo mengine ambapo waziri wa elimu Ezekiel Machogu sasa ameamrisha kusimamishwa kwa uajiri wa wafanyakazi wa vyuo vikuu ambao sio wakufunzi katika vyuo vikuu vya umma kote nchini. Agizo hili linatokana na matatizo ya kifedha yanayokumba vyuo vikuu humu nchini kwa ukosefu wa hela. Machogu vilevile amesema kuwa suala hili linaendelea kushughulikiwa ili kuhakikisha vyuo vyote vipo imara bila matatizo ya kihela, huku akisema kuwa hela za mikopo kwa wanafunzi wa mwaka wa kwanza tayari zimepokezwa kwa benki zao na serikali ikiwa imetoa bilioni 5 kwa wanafunzi. Idara ya ICT ilipokezwa tarakilishi zaidi ya 100.
Administration and ask them and all other universities that yes, we require right sizing, we require downsizing. We have said that you have to focus on the core functions of the university, such that all universities, the only recruitment they will be able to do when it is necessary is for the teaching staff. The non-teaching staff, when natural attrition or anything happens, we have said no more recruitment until we sort out the financial challenges that we have in our public universities. And finally, requesting the security personnel in Kisii County, first to thank my brother Kindiki for ensuring that there is peace and tranquility in this part of Kenya, because development can only thrive when we have security in our places. So let us not take it for granted. We also make a
Tukitoka maeneo hayo kwa sasa tunaelekea maeneo ya Budalangi ambapo viongozi katika eneo la Budalangi sasa wanataka uchunguzi wa kina kufanywa ili kutathmini vifo vya wanaume wawili ambao hawajulikani kwa sababu ya viwiliwili kupatikana bila, kwa sababu ya miili kupatikana bila vichwa katika maji ya Ziwa Victoria. Mauaji hayo tata yamewatia viongozi na wavuvi kwa jumla hofu, kwani hawajui kilichotendeka. Miili hiyo inahifadhiwa katika chumba cha wafu katika hospitali ya Port Victoria.
Maafisa hawa wa kikosi cha kulinda maeneo yenye maji mengi wanaonekana wakishughulika ziwani Victoria. Walifika hapa baada ya kufahamishwa kuwa kulikuwa na kiwiliwili cha mwanamume kilichokuwa kinaelea katika maji haya eneo la Obaro, wadi ya Bunyala Kusini. Wavuvi kutoka eneo hili wakisema kuwa kilichotokea kimewashangaza mno.
Hii siku hii ya leo tumesikitika sana na kushangaa mkubwa kwa yale mambo ambayo tumeyaona siku hii ya leo katika ufuo. Hiki kisa nasikia sasa, hiki kisanga ni kisanga cha pili. Hii kisanga ya watu kupatikana kama wamekatwa vichwa na wanakuja kulandi katika beaches zetu.
Ombi lao ni kuwa uchunguzi wa kina ufanywe kutathmini kiini cha kisa hiki cha unyama.